Ndugu zangu, leo nimewaletea ni somo la kibatari. Sawa, hii ni dawa ya mapenzi, ni ya kumfanya mtu akupende, ni kufanya mtu awe anahangaika kwenye mahusiano yako, awe anahangaika kwenye mapenzi yako, endapo ukienda kutengeneza, awe mwanaume awe mwanamke. Unahitaji kumvuta mtu, unahitaji kumrudisha mtu, unahitaji kumtuliza mtu, basi utatumia njia hii ya kibatari, atakwenda kutulia kabisa. Hichi ni kibatari ambacho tayari kiko kinafanya kazi hapa, lakini unaweza ukatumia njia hii ya kibatari kwa niaba ya kumvuta mtu. Sawa, hii pia unaweza ukatumia kibatari kwa niaba ya kutongozea mtu, lakini pia unaweza ukatumia kibatari kama kufarakanisha. Kuna namna ya kutengeneza dawa kwa niaba ya kufarakanisha, nitakufundisha. Sawa, lakini hapa ninakuelekeza kwanza kwa niaba ya kumvuta mtu. Sawa, aidha kuna mtu anakusumbua kwenye mahusiano na unahitaji kumpata, utatumia njia hii ya kibatari. Dawa ambazo unatakiwa ufanye, cha kwanza kabisa utachukua kitambaa cheupe. Sawa, kitambaa cheupe utakata kidogo ambacho kinatosha tambi. Sawa, utakiandika tarasimu ya mapenzi. Kama unahitaji, kama alikuwa anakukatalia, ukimtongoza na kukatalia, basi mwandike fulani bini fulani, mimi nakutaka. Unahitaji kumvuta, sawa, au kuyashamilisha mapenzi sana, andika tarasimu, kisha andika manuizo yako pale, unataka nini kutoka kwa yule mtu. Ukishamaliza kunja ile tambi yako, weka. Utachukua dawa inaitwa kasela, utachukua dawa inaitwa nkanya, utachukua dawa inaitwa ilogoja, kuna dawa inaitwa mkundanya, utachukua na dawa inaitwa manogela. Utazichanganya hizi dawa katika mchanganyo mmoja, kisha utaziweka ndani ya kibatari. Ukishamaliza hapo sasa, sawa, utachukua mafuta ya taa utaweka, utazima mara ya utawasha, utazima, utawasha, utazima kibatari. Ya tatu kiache kiwake kwa manuizo ya kumvuta mtu, ya kumuita mtu, ya kumfanya mtu akupende zaidi, hata kama alikuwa hakutaki. Hii ndio kazi na maajabu ya kibatari hiki. Lakini unahitaji kumfarakanisha mtu, utatafuta sanda nyeusi, sawa, utaandika tarasimu ya kufarakanisha pale. Ukishamaliza, sawa, utaikunja ile kile kitambaa kwa mfano mfumo wa tambi, utatumbukiza mule kwenye kibatari. Utachukua dawa inaitwa mavimavi, utachukua na dawa inaitwa msambula. Sawa, ukimaliza hapo utatafuta ubani karaha au kashikashi, utachanganya humo ndani. Ukishamaliza tia mafuta yako ya taa, sawa, basi omba maombi ya kufarakanisha. Wale watu watakwenda kugombana, wale watu watakuja kuachana, hata kama kuna mtu alikuingilia katika mahusiano yako. Lakini pia unahitaji uitumie katika masala ya biashara, sawa. Kibatari hiki ukitumia katika mvuto wa biashara, utachukua dawa inaitwa itinginya kasela, sawa. Utatafuta dawa inaitwa mpapatiko, utatafuta dawa inaitwa mwelekela, utatafuta dawa ambayo imechanganywa na ngekewa, sawa, ni mvuto unaitwa mvuto wa ngekewa. Utachanganya katika mchanganyo mmoja, utaweka katika kibatari chako. Utachukua tambi ya kawaida, kuna tambi zinauzwa shilingi 100, ile tambi ndio unatakiwa uitumie wewe kwa niaba ya biashara. Iweke mule, mimina mafuta yako ya taa, basi omba heri, omba wateja, nenda kaiweke katika biashara yako, utakwenda kupata wateja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini kama unahitaji kushamilisha mahusiano yako, ile dawa ya mara ya kwanza ile ya kitambaa cheupe, tarasimu ya mapenzi, basi mapenzi kwako yatakuja kuwa mazuri zaidi. Lakini tunashughulika na maradhi aina mbalimbali. Unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, unasumbuliwa na kisukari, unasumbuliwa na pressure ya kupanda na kushuka, unasumbuliwa na magauti, sawa. Una tatizo la bawasiri au mgolo, dawa zinapatikana. Unasumbuliwa na chango, unasumbuliwa na ngiri, dawa zinapatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.